Kwa hivyo ndugu zangu, leo mada haya tutazungumzia kifo cha Yesu ama Yesu kutoroka kifo ama Yesu kutoroka kuuawa na kutoroka kuzikwa kaburini na kwenda mbinguni direct hadi paka leo hii, na bado tunamngojea mpaka siku ambayo Dajjali atakuja, ndio pia Yesu Kristo atarudi hapa duniani kuweza kung'ang'ana na kumenyana na huyu Dajjali. Na somo hili pia nishawaelezea na ni kwa nini huyu Yesu Kristo aliweza kutoroka, na ili hali katika imani na itikadi ya ndugu zetu wanasema kuwa ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, aliuawa, kwa sababu kuna maandiko tutayapitia hapa kidogo, inasema kuwa ya kwamba mtu anayejitolea kubeba dhambi za wengine hawezi lazimishwa kuuawa tu bure. Mimi nikijitolea kubeba msiba, nitasimama mbele yenu niseme nimebeba msiba wa familia yangu, basi muueni mimi. Kama jinsi ambavyo kisa cha Nabii Ibrahim, Ismail aliambia babake usinifunge mikono, kwa sababu ukinifunga mikono itasemekana kuwa ya kwamba nimelazimishwa, itaonekana kuwa ya kwamba umenilazimisha. Nifungueni mikono, ila tu nifungeni kitambaa, usiniangalie kwa macho, usije ukanihurumia. Wakati Ibrahimu alikuwa amefunga Ismaili kumtoa kama kafara, kutimiza ahadi yake. Na leo hii ndugu zangu, inasemekana kuwa ya kwamba huyu huyu Yesu Kristo aliweza kujitolea, alitoa mwili wake akamwaga damu msalabani ili aweze kuokoa watu wa Kristo, ama aliweza kusimamia na kuokoa Wakristo na wenye dhambi zote. Yesu akabeba msiba. Na Yesu kwanza yeye anasema kuwa ya kwamba tukijidanganya kuwa ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya sisi wenyewe. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili katika Biblia inasema kuwa ya kwamba Yesu anasema kila mtu atabeba furushi lake, na kwa maana furushi langu ni nyepesi, ndipo Yesu Kristo alisema njooni kwangu wenye mizigo mizito, nitafanya nini? Nitawapumzisha. Jitieni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa roho, mnyenyekevu wa moyo. Yesu kusema haya mambo yote, aliona alama hizi na aliona watu wanampinga alipoleta Injili na kuanza kuisambaza, watu walimuona kama ni wazimu. Ndiye akawaambia njooni kwangu, na usiyefuata njia hii huwezi kumjua Mungu. Ni sawa sawa, hakuna vile utamtukana mtume alafu useme unatafuta ufalme wa nani? Ufalme wa mbingu, ama unamtafuta Mwenyezi Mungu. Na Mungu tayari ameweka viongozi wake waziwazi kuwa ya kwamba hao viongozi ndio njia yetu sisi kumjua Mungu. Alafu mwishowe hao viongozi tunawakanusha na tunawakejeli na tunawadharau na kuwapiga vita, kama jinsi ambavyo mtume waliweza kupigwa vita. Vita vya mitume nikidhani katika maandiko matakatifu zote vita hizo ziko wazi, iwe ni kwa Qur'ani, iwe ni kwa Biblia, vita hizo ziko wazi. Sasa leo hii wacha tusome aya yetu inayosema kwa ya kwamba huyu Yesu kama aliweza alitoroka kifo ama hakutoroka. Fungua Wagalatia 3:1 inasema kuwa ya kwamba Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga nyinyi, ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Maandiko haya yanasema kuwa ya kwamba ni nani Wagalatia, nyinyi mnaosema kuwa ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu, ni nani aliyewaroga? Enyi Wagalatia mbao mnatembea mkisambaza maneno kuwa ya kwamba Yesu amekufa, kwa sababu leo hii pia hata sisi tumeyakuta wanasema kuwa ya kwamba Yesu Kristo alikufa, aliuawa, lakini maandiko haya walisahau pia wazungu kuyavuta.
Ni nani aliyewaroga? Kuwa ya kwamba Yesu aliweka wazi mbele ya macho yenu akasulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zenu. Pia tutafata aya ingine, Matthew 22:39. Yesu mwenyewe kuwa ya kwamba ili uamini kuwa ya kwamba aliweza kutoroka kifo. Yesu aliposikia kuwa ya kwamba anatafutwa, alitorokea mlimani, alitoroka na akafuatwa na wanafunzi wake. Na tazama, alipoendelea kuwa akitoroka, alipolemewa, Yesu alienda akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, mbali kama utakavyo wewe. Kikombe hiki cha umauti kifanye nini? Kimwepuke, si kama vile yeye anapenda, ili ujue kuwa ya kwamba Yesu hakumtolea mtu yoyote mwili wake. Na pia aya hii inaendelea, Baba yangu, Baba yangu, akasema Baba yangu, Baba yangu, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si nitakavyo mimi, mbali utakavyo wewe. Kama wewe Mungu unataka mimi nikufe ni sawa, lakini kulingana na hawa wanaonisaka, kwa hakika si kama vile mimi mwenyewe napenda nijitolee waniue na wanisurubishe msalabani. Kama vile aya ile inasema kuwa ya kwamba enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga kuwa ya kwamba Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu na akasulubiwa? Uko na evidence kuwa ya kwamba Yesu aliwekwa mbele ya macho yenu, na ili hali kuwa ya kwamba Wagalatia mstari huo imesema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Kuwa ya kwamba Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu akasulubiwa. Na pia tena tuko na aya nyingine, tuachane kwanza na Qur'ani tu, haya hizi zinaguzia kwa nini Yesu atoroka umauti. Nikidhani mtanielewa hata kama sio saizi. Tunapoendelea na kusonga mbele tena tukapatana na sehemu nyingine inasema kuwa kwamba kama Yesu aliweza kuomba maombi haya, Yesu alisema hivi, sijui inaitwa Hebrews ama inaitwa kitabu gani hii 5:7, sijui Ibrania ama ni gani hii 5:7. Yeye siku za mwili wake, sijui ni Waebrania ama ni Hebron, ya ni Waebrania 5:7 inasema kuwa ya kwamba 5:7, yeye siku za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, naye akasikilizwa ama akasikiwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yesu alipokuwa anasakwa aliweza kusikizwa kwa maombi na dua. Kwa hivyo kwa haya yote kuwa ya kwamba katika maombi aliyekuwa anaomba alipokuwa anatafutwa, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza jitakia kitu alafu sasa aanze kutafutwa, ila kwa sababu alisikizwa na kuokolewa, ndipo akasema mwili wake hakumtolea mtu yoyote, mwili wake hakumtolea mtu yoyote. Yesu mwenyewe ndiye anasema katika kitabu ya Ibrania 5:7, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, anaye ambaye yani alimsikia, yani akamsikiliza, akasikiwa, yani naye akasikiwa, yani kusikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, aliweza kuepushwana na umauti. Kwa hivyo tuseme kuwa ya kwamba huyu bwana aliweza kutoroka kifo na Mungu akamteremshia malaika akaweza kwenda mbinguni. Na Qur'ani pia inasema katika Qur'ani inayosema kwamba nyinyi Mwenyezi Mungu alimuokoa na kumsulubiwa na kusulubiwa kwake. Hiyo ni Qur'ani 4:157 hadi paka 155. Ya, sorry, hadi paka 158. Kwa hivyo hii yote inaonyesha kwa ya kwamba katika umauti wake, katika kifo chake tuna shaka, na yeye mwenyewe anasema mwili wangu sikumtolea yoyote, mbali mwili yangu nilimtolea yule aliyeniokoa katika mauti. Hakusema mwili wangu nimewatolea watu wangu kwa ajili ya madhambi zao, kwa sababu imesema, Biblia inasema kwa ya kwamba kila mtu atabeba furushi. Acha tuweke tusikie vile nasema, ataweka furushi lake. Kila mtu atabeba furushi lake. Iwe ni Qur'ani imesema kila mtu atabeba furushi lake. Ni Ezekiel 18:20. Nafsi itendaye dhambi ndiyo itakayo kufa. Mwana hataichukua hatia ya baba yake, wala baba hataichukua hatia ya mwana wake. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake mwenyewe, na uovu wa muovu utakuwa juu yake mwenyewe. Kwa hivyo inasema kuwa ya kwamba ukitenda dhambi utabeba dhambi yako. Hakuna kusema timbo Yesu alikubebea. Hata pia wa Galatians 6:5, kwa maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Na pia kuna hii ndiyo aya unayoikumbuka inayo kila atabeba nini furushi, kila mtu atabeba, ama Romans. Basi kila mmoja wetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Ni vipi maandiko haya, Biblia hii sisi tunategemewa kusomewa, hatutaki kusoma. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa hayo ndugu zangu, haya tumetoa tu kidogo kwa sababu tunataka kuweka uwazi kwa ya kwamba hizi vitabu zote tumeteremshiwa sisi ama tumeletewa sisi waumini kuzipitia na kusoma kuweza kuelewa kipi kilichoandikwa ndani. Na Biblia ni mkusanyiko wa vitabu na ikabakia tu juu ya dibaji. Hata ukitafuta kuanzia mwanzo hadi paka mwisho Ufunuo wa Yohana, hakuna mahali ambapo kumeandikwa Biblia zaidi ya dibaji. Ni vitabu hii zimeandikwa, lakini ukisoma unaweza ukaelimika kuliko jinsi ambavyo unasomewa na kutoa sadaka. Hata mimi mwenyewe lazima nikusomee mstari wa kutoa sana, kwa sababu niko na haja sana na sadaka yako ili niweze kuendelesha maisha yangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.